Iringa.
Wahandisi wa maji mkoani Tabora wametakiwa kuhakikisha miradi yote ya maji iliyozinduliwa na viongozi mbalimbali wa serikali na mbio za Mwenge wa Uhuru inafanyiwa kazi ili kuondoa malalamiko ya wananchi. Agizo hilo limetolewa na Katibu Tawala mkoa wa Tabora Dr. Thea Ntara wakati akizungumza na waandishi wa habari na wasajili wa maji kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tabora katika kikao cha kazi mjini Nzega. Mwandishi wetu Nico Mwaibare kutoka mkoani Tabora ametuandalia taarifa.
Ningetoka mapema nilimwambia.
Akizungumza na wahandisi wa maji na wasajili kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tabora katika kikao chao cha kazi, Dkt. Ntara amesema inasikitisha kuona wananchi wanalalamikia miradi iliyozinduliwa na viongozi ama mbio za Mwenge wa Uhuru kutofanya kazi muda mfupi baada ya kuzinduliwa.
Mahali pote ambapo mradi umezinduliwa, kama maji yalikuwa yanatoka kwa spidi, kwa presha mnasema kubwa, naomba tena wakati wa kiangazi maji yanatoka. Nimekuja kuagiza mainjinia na matechnician, maji yaendelee kutoka mfululizo. Wananchi wasilete tena taarifa kwangu kwamba tuna maji yale tulidanganywa kwa sababu ule mradi Mwenge ulipita au mkuu wa mkoa alipita au waziri alipita, halafu mnadanganya. Ni aibu.
Katibu tawala huyo pia amewageukia wakurugenzi wa halmashauri kuwa ni kikwazo cha utekelezaji wa miradi ya maji katika halmashauri zao.
Na mimi nichukue nafasi hii kuwaambia wakurugenzi, hawa watu wa maji, mnapopata zile OC, mnapopata fedha zenu own source, lazima zielekezwe pia kusaidia watu wa maji. Manake watu sasa tukishaenda kwenye madawati tu tuna yaani mpaka tusikie tamko dawa tu, sasa na maji je? Mpaka tupate tena tamko. Kurugenzi, wapeni magari mainjinia wazungukie kwenye miradi ya maji.
Kwa upande wao, wahandisi wa maji wamesema kukosekana kwa fedha za usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji na tabia ya baadhi ya wananchi kutolipia huduma ya maji ni miongoni mwa sababu za miradi kutokuwa endelevu.
Wananchi hawa hawa wanakuta kwamba kwa sababu maji haya tunauza, kwa hiyo wana tendency ya kuacha sasa kutumia maji ambayo tunayauza, wanarudi kwenye vile vyanzo vya asili ambavyo kuna maji ya bure. Pesa sasa za kuendesha hiyo miradi inakuwa hakuna. Hasa ndio matokeo yake sasa unapata hayo malalamiko kwamba tuna mradi lakini maji hakuna.
Kaimu mhandisi wa maji wa mkoa wa Tabora, Siro Mliuka, amesema kikao hicho ni cha kazi na wanakutana kila baada ya robo mwaka. Kutoka Nzega, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.